I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika ku breakdown episode ya 6 season ya kwanza ya TV show ya From. Na naweza kusema sasa episode ya 6 yani ilikuwa na info fulani hivi nyingi sana za kutosha ambazo nilipoangalia kwa mara ya kwanza kabisa nilishindwa kuziappreciate, ila baada ya kumaliza sasa season ya pili pamoja na season ya tatu, hii episode ya 6 in short yani ilikuwa na hinti mbalimbali nyingi sana ambazo zikutusaidia yani kujua vizuri kile ambacho kinaendelea ndani ya season ya pili pamoja na season ya tatu. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, ni hinti gani hizo ambazo zimetokea katika episode ya 6? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na issue ya kwanza kabisa ya kuzungumzia ni issue sasa ya Father Khatri pamoja na Sarah. Kwa sababu kama tulivyoona sasa hii episode ya 6 jina lake ni kitabu cha 74. Ni kitabu cha 74 sasa ni kitabu ambacho sasa kinaeleza interaction iliyokuwepo umeona kati ya Father Khatri pamoja na Sarah. Na kama tunavyokumbuka sasa katika episode iliyopita umeona Father Khatri aliwadanganya wakazi wa Gamboshi kwamba Sarah kama Sarah yani alikimbia ndani ya jango ili au ndani ya msitu sehemu ambayo haijulikani. Ila kiuhalisia ni kwamba sasa Father Khatri alimchukua Sarah na kumficha ndani ya ghetto. Umeona mpaka hapo? Na sababu kubwa sana ni sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa ni Father Khatri kama Father Khatri alimpromise kaka Sarah huyu anaitwa Nathan kwamba hatoruhusu mwana wakazi wa Gamboshi wamchukue Sarah na kumuingiza ndani ya boksi. Umeona mpaka hapo? Na sababu ya pili ilikuwa ni sababu ya kiroho, na sababu ya kiroho sasa ndio ambayo ilitupa ili jina la kitabu namba 74. Na Father Khatri aliamini kitu kimoja kwamba Sarah kama Sarah, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea umeona na nguvu za giza ambazo zinatawala ndani ya Gamboshi, basi kuna uwezekano mkubwa sasa hii ndio ikawa njia ya watu wa Gamboshi kuweza kuokoka. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Father Khatri aliobserve kitu kimoja kwamba ndani ya Gamboshi kuna vitabu vingi sana, ila kitabu kimoja tu kilikuwa kipo ndani ya Gamboshi, ndio kitabu kilikuwa sio kingine, kitabu cha Biblia. Umeona mpaka hapo? Kumbuka Father Khatri alikuwa ni priest huyu au father Kikatoliki. Umeona mpaka hapo? Na aliamini kitu kimoja kwamba kitabu cha Katoliki cha Biblia kina vitabu 73, na kama kitu kimoja kwamba kitabu cha 74 kitakuwa kinahusu sasa maisha ya watu ambao wanaishi ndani ya Gamboshi pamoja na interaction sasa ya mizimu au haya mahayawani au nguvu za giza ambazo zinatawala ndani ya Gamboshi. Na hii scene sasa ilinipa vibe fulani hivi ya ulimwengu wa movie pamoja na TV show za exorcism. Yaani TV show fulani au movie ambazo zinahusu sasa mafadha Katoliki wanapokwenda sehemu mbalimbali duniani umeona kwa ajili ya kutoa mizimu au roho chafu ambazo zilikuwa zikitawala ndani ya binadamu. Na hapa tunaona Father Khatri sasa alimconvince Sarah kwamba Sarah kama Sarah yeye ni mtu special. Umeona kwa nini? Kwa sababu sasa hizi nguvu za giza zimemchagua yeye umeona kufanya mawasiliano umeona kati ya ulimwengu wa Gamboshi pamoja na watu ambao wanaishi Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Na hapa taratibu Sarah akaanza kuwa open sasa. Yaani kitu gani ambacho kilimfanya sasa kuziamini hizi nguvu za giza za Gamboshi kiasi kwamba sasa kufikia hatua ya kutoka kumuua Ethan. Umeona mpaka hapo? Na Sarah akasema kitu kimoja kwamba yani hizi nguvu za giza zilimpa information ambazo yeye kama yeye hazikutarajia. Kwa mfano information kubwa kabisa aliyompa ilikuwa ni kwamba sasa kuna magari mawili yatakuja. Umeona? Na kweli magari mawili yakaja. Umeona mpaka hapo? Na hizi nguvu za giza zilimpromise Sarah kwamba akiwadhuru wa watu ambao wamekuja ndani ya magari mawili basi kuna uwezekano mkubwa akawasaidia watu wa Gamboshi kurudi nyumbani. Na hapa tunapata hinti kubwa kwamba haya magari mawili yanalipokuja, yani hao watu ambao walikuja na haya magari mawili, kuna uwezekano mkubwa sasa umeona wakawa tishio kwa ustawi wa nguvu za giza au haya mahayawani ambayo yanatawala ndani ya Gamboshi. Na nakumbuka sasa hii situation ishawahi kutokea tena kipindi ambacho Victor alikuwa bado ni mtoto mdogo takriban miaka 50 iliyopita. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunaona sasa yani haya mahayawani umeona au nguvu za giza hizi zikaanza kuongea tena na Sarah sasa ili kutoa information fulani kwa ajili ya Father Khatri. Yani in short sasa haya mahayawani yalijaribu kutoa nguvu kama wao sasa ndio watawala wakubwa ndani ya Gamboshi. Na wakatoa siri moja kwamba kipindi ambacho Father Khatri alipoingia ndani ya Gamboshi walimuona akifukia vitu fulani hivi ndani ya Gamboshi. Na ni siri ambayo sasa hakuna mtu yoyote ndani ya Gamboshi ambaye alikuwa akiifahamu. Umeona mpaka hapo?
Na baadaye tugundua kitu kimoja kwamba Father Cat vitu ambavyo alivificha ndani ya ardhi, kulikuwa kuna nguo moja yenye damu, na vile vile pia kulikuwepo na chupa ya alcohol, na vile vile pia kulikuwepo na chocolate, ambayo chocolate sasa bila shaka itakuwa na uhusiano na mtoto fulani hivi. Yani shida ni kwamba sasa umeona haya mahayawani yalimfanya Sara achore picha ya mtoto mdogo. Kwa hiyo picha ya mtoto mdogo sasa ina uhusiano na hii chocolate. Umeona mpaka hapo. Kwa hapa na kitu kimoja kwamba Father Cat kama Father Cat kuna siri kubwa sana ambayo kaificha ambayo watu wa Gamboshi hawaifahamu. Na vile vile pia ile theory yetu ya Dragon Mpweke ilizidi kuwa deep yani. Yani in short sasa kama tulivyosema kuna uwezekano mkubwa sasa mama yake Ken akando Dragon Mpweke. Kwa nini? Kwa sababu mama yake Ken alikuwa na tabia ile ya kuhifadhi vifaa au bidhaa za watu mbalimbali ambao walikuwa wakiishi ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Na pia sasa kama nilivyosema mwanzo kabisa, hii theory ya Dragon Mpweke inaenda sambamba na ile theory ya Kromenico. Na kama nilivyosema Kromenico sasa ilikuwa ni character fulani hivi ndani ya kitabu cha Ethan ambacho kinaelezea kwamba Kromenico atakutana na Dragon Mpweke, na vile vile pia kwa msaada wa Dragon Mpweke au kwa msaada wa vifaa ambavyo Dragon Mpweke alikuwa akivihifadhi, basi kuna uwezekano mkubwa Kromenicos wakawa na uwezo wa kusolve tatizo fulani hivi ndani ya eneo lao. Umeona mpaka hapo? Na bila shaka tatizo kubwa kabisa ndani ya Gamboshi ilikuwa ni jinsi gani ya kuweza kuchomoka ndani ya Gamboshi. Na tunaona hapa sasa, umeona kuna uwezekano mkubwa mmoja wa Macromenico sasa akawa ni mama yake Ethan anaitwa Tabitha. Na hapa sasa mama yake Ethan aka Tabitha sasa baada ya kuingia katika hii chemba, umeona, ya mama yake Kenny aka Dragon Mpweke, umeona alitambua sasa bangili fulani hivi. Na hii bangili sasa ni bangili moja muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na mara ya kwanza kabisa episode ilivyotoka tulikuwa hatujui inamaanisha kitu gani, ila tulipata majibu mazuri zaidi yani katika season ya 3. Na hapa Tabitha sasa alisema kitu kimoja kwamba hii ni bangili ambayo alimtengenezea mume wake Jim, umeona, kipindi ambacho Julie alikuwa amezaliwa. Nakumbuka Julie kama Julie ndio mtoto wa kwanza kabisa wa familia ya Matthew. Umeona mpaka hapo. Na katika movie yetu hii kuna uwezekano mkubwa Julie kama Julie akawa na umri kati ya miaka 16 au miaka 17. Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba sasa hii bangili ilitengenezwa miaka 16 au 17 iliyopita, na ni bangili ambayo sasa huyu mume wake anaitwa Jim aliipoteza wakiwa hospitali. Na swali kubwa sasa kujiuliza, je, hii bangili imeingia vipi ndani ya Gamboshi na kama walipoteza miaka 16 17 iliyopita? Na hili lilikuwa ni bonge moja la swali ambalo kwa sasa siwezi kuwapa majibu hadi hapo tutakapofika katika season ya 3. Ila jua kwamba hii bangili ni bangili muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na issue nyingine kubwa kabisa ambayo tumeiona ndani ya Gamboshi, umeona katika episode ya 6, ni issue ya umeme. Umeona mpaka hapo? Yaani umeme kama umeme sasa ulikuwa unapita ndani ya waya, ila kiuhalisia huu waya ulikuwa ni kama plastiki, ndani yake mule kulikuwa hakuna ile nyaya ya kopa au nyaya ya metali ambayo tumeizoea. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, inakuwaje sasa umeona umeme kama umeme ukawa unapita katika hizi nyaya wakati ndani yake hakuna ule waya wa kimetali? Umeona mpaka hapo? Na baadaye aligundua kitu kimoja kwamba vifaa vyote vya umeme, umeona, au taa zote za umeme nyaya zake zinapita chini ya ardhi, umeona. Na hii ndio sababu kubwa sana ambayo ilimfanya Tabitha aanze kuchimba chini kabisa ndani ya nyumba yake kujua sasa, je, asili ya umeme ni sehemu gani, na maybe kama ukijua asili ya umeme basi unaweza kupata majibu kuhusu Gamboshi na jinsi gani ya kuescape ndani ya Gamboshi. Na issue nyingine kubwa kabisa ambayo tumeiona katika episode ya 6 ni kuhusu Jedi, yani. Umeona mpaka hapa, ambaye naamini ni mmoja wa Makomenico. Na vile vile Jedi kama Jedi naye pia alifahamu kuwa kuna tatizo la umeme ndani ya Gamboshi. Na vile vile pia tunaona hapa Jim pamoja na Jedi, kwa sababu wao wote walikuwa ni maengineer, wakaamua kutengeneza antena sasa ili kutengeneza mawasiliano kati ya ulimwengu wa Gamboshi pamoja na ulimwengu mwingine, maybe nje ya dunia au maybe sehemu yoyote ile ambayo wametoka. Umeona mpaka hapo. Na katika zile harakati sasa za Jedi pamoja na Jim kutengeneza antena, kuna issue moja kubwa sana ilitokea. Umeona mpaka hapo. Na issue sasa ni issue ambayo umeona ni bonge moja la hinti, yani short, katika ulimwengu wa TV show ya From. Umeona mpaka hapo. Na tunaona hapa Jedi kama Jedi taratibu alianza kuona watu waliokufa. Umeona mpaka hapo. Na hawa watu sasa walikuwa wakining'inia juu ya mti. Umeona? Na kabla hatujakaa sawa, tunaona sasa kuna mwanajeshi mmoja hivi mweusi akaanza kumkimbiza, umeona, na kutaka kumuua huyu Jedi. Umeona mpaka hapo. Na bila shaka sasa mwanajeshi mweusi alikuwa ametoka sasa katika zile dhama zile za miaka 1860 na kitu, kwa sababu alikuwa amevaa mavazi fulani hivi ya kipindi ambacho Marekani kama Marekani ilikuwa katika vita yenyewe kwa wenyewe, Civil War. Na hivi vita viliisha mnamo mwaka 1865. Umeona mpaka hapo. Kwa hapo kuna swali kubwa kabisa kujiuliza, je, hii kitu inamaanisha nini?
Na hapa sasa nitatoa hinti kuu mbili. Umeona mpaka hapo? Hinti ya kwanza kabisa, haya mambo ambayo anayoona Jedi yalikuwa ni kumbukumbu aka memory za watu waliopita. Umeona mpaka hapo? Na swali kubwa sana kujiuliza, je, ni kumbukumbu za watu gani au ni kumbukumbu za mtu gani? Sasa haya majibu siwezi kuyatoa sasa hadi hapo tutakapofika katika season ya 3, kwa sababu kuna baadhi ya watu sasa inabidi waangalie TV show step kwa step. Na hinti ya pili ni kwamba sasa, kwa sababu tulimuona huyu mtu kutoka past, yani kutoka mnamo mwaka 1860 na kitu, kipindi ambacho sasa Marekani kama Marekani walikuwa katika Civil War, inamaanisha kitu kimoja kwamba ndani ya Gamboshi kuna watu ambao wanatoka past, na vile vile kuna watu ambao wanatoka future, na vile vile pia kuna watu ambao wanatoka present. Umeona? Na hii ni bonge moja la hinti ambayo nitaelezea vizuri nikifika katika season ya 3. Ila jua tu ni kwamba hizi hinti kuu mbili muhimu ukizielewa itakusaidia wewe pia kujua vizuri ulimwengu wa Gamboshi. Na vile vile pia kuna issue moja muhimu sana ambayo ilitokea katika huu mti. Umeona mpaka hapo? Yaani baada ya Jedi kuugusa huu mti kuna simba moja aliiona. Na taratibu sasa akaanza kuichora hii simba. Umeona mpaka hapo? Na siku moja sasa akiwa ndani ya mgahawa huyu, umeona, mama yake Kenny alishuhudia Jedi kama Jedi akaanza kuchora ile simba. Na hapa sasa mama yake Kenny alikumbuka kitu kimoja. Yaani katika store yake kuna vitabu fulani hivi vya mnamo mwaka 1972 kuna mtu aliichora hii simbo. Umeona mpaka hapo? Na hii simbo ambayo ameichora sasa inafanana sana na ile simbo ambayo Jedi alikuwa akiichora. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hapa sasa tunaona bila shaka sasa kuna uwezekano mkubwa Jedi kama Jedi akawa ni mmoja wa Macromenico. Umeona kwa nini? Kwa sababu kapata information kutoka kwa Dragon Mpweke ambaye ni mama yake Kenny. Na hapa sasa tunapata picha moja kubwa yani. Umeona mpaka hapo? Tuliona Tabitha kama Tabitha, umeona, alifanikiwa kwenda katika chemba ya mama yake Kenny na kupata information kuhusu bangili. Na vile vile pia tunaona hapa Jedi kama Jedi baada ya kuingia katika chemba ya mama yake Kenny akapata information kuhusu simba ambayo ilichorwa na mtu fulani mnamo mwaka 1972. Kwa hapa sasa kuna bonge moja la hinti kwamba kuna connection fulani kubwa sana iliyokuwepo sasa kati ya mamake Ethan ke Tabitha pamoja na ujamaa anaitwa Jedi. Na hii connection tulipata majibu yake vizuri kabisa ndani ya season ya 3. Ila kwa sasa siwezi kutoa information kuhusu hii connection. Na issue nyingine ambayo tumeiona sasa ilikuwa ni issue kuhusu Boyd yani. Yaani Boyd kama Boyd sasa baada ya kusikia ule muziki ambao tumeusikia katika episode ya 5 akahisi kitu kimoja kwamba hii itakuwa ni ishara kutoka kwa mke wake kipenzi ambaye alifariki ndani ya Gamboshi. Na akahisi kitu kimoja kwamba njia pekee sasa ya kuwasaidia watu ndani ya Gamboshi ilikuwa lazima yeye kama yeye aingie dipu kabisa yani ndani ya msitu kupata majibu. Kumbuka sasa kitu kimoja muhimu sana ambayo ni hint ambayo tutakuja kuijua baadaye kabisa ni kwamba sasa Boyd kama Boyd ndiye mtu ambaye alifanikiwa sasa kuzipata hizi talisman Kairizi ambazo zinawasaidia sasa watu ambao wanaishi ndani ya Gamboshi. Ila kabla ya hapo sasa, yani kila usiku yani watu wa Gamboshi walikuwa wanaingia ndani ya misitu wakitumaini kwamba huo usiku hatauawa na haya mahayawani. Umeona mpaka hapo? Kwa hapa sasa tunaona sasa Boyd kama Boyd kama ni kitu kingine, kama akiingia tena ndani ya msitu basi kuna majibu ambayo atayapata ambayo yatafanana sana na majibu ya talisman aka Hirizi. Na vile vile tunaona hapa Boyd kama Boyd anafanya bonding na ujamaa anaitwa Kenny, ambaye kiuhalisia Boyd kama Boyd alikuwa anamwandaa Kenny kama Kenny aje kuchukua mizigo ya kuwa sheriff au mayor ndani ya jiji au ndani ya kitongoji cha Gamboshi ndani ya ulimwengu wa TV show ya From. Na issue nyingine kubwa kabisa ambayo tumeiona katika episode ya 6 ni issue ambayo ilikuwa inatokea ndani ya Colony House. Yani kuna mchizi mmoja hivi mzembe mzembe sana, yani alikuwa akitongozwa na hayawani mmoja ambaye alikuwa amejibadilisha kuwa demu mzuri. Yani in short mchizi kila siku usiku alikuwa anaacha maua kwa ajili ya huyo hayawani. Umeona mpaka hapo? Na tunaona huyo hayawani sasa akamhadaa mchizi akamwambia, mwanangu ni lini kama lini, yani jamaa atafungua mlango ili hayawani aingie ndani ya nyumba. Ila kumbuka kama nilivyosema mwanzo sasa, au katika episode ya kwanza, usiku kama usiku sasa umeona hayawani kama hayawani hawezi kuingia ndani ya nyumba kama kuna hirizi. Ila ikitokea mtu akifungua mlango tu au dirisha, huyo hayawani akiingia ndani ya nyumba, basi kuna uwezekano mkubwa akaua watu wote ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo in short sasa huyo hayawani mrembo mtoto mzuri alikuwa akimwadaa tu mchizi mzembe huyu ili aingie ndani afanye mauaji. So kwa ujumla ni episode ya 6 ilikuwa na information nyingi sana yani kuhusu TV show ya From. Umeona mpaka hapo? Na binafsi nimeikubali episode, na kwa breakdown ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.